Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
E bwana, mimi ni kukaribishe kupitia Samio Love TV. Niko hapa kukupa habari za kimichezo kubwa zaidi. Simba Sports Club leo wanapatikana katika tawi la Magomeni Mikumi, safari kuelekea kule Lindi, wanaenda kucheza dhidi ya Namungo. Wao wanasema haijaisha mpaka ishe. Niko na babangu hapa Pasi Milioni, yeye kwake kauli yake ni moja, mpaka ishe, bado haijaisha. Ana lipi la kuzungumza na sisi hapa kupitia Samio Love TV? Mimi nakusihi tu usisahau kusubscribe, comment na kulike. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin, ni kinywaji ambacho kimethibitishwa na TBS, hivyo endelea kutumia. Karibu tuzungumze na Pasi Milioni hapa. Pasi Milioni, heshima yako.
Bada sister fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, shega, wale wote namshukuru sana Mungu wangu. Muumba mbingu na nchi, niko na afya njema, afya tele, kwa kweli niko fire kweli kweli dada yangu.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo mukide kama unavyoniona, niko fresh kweli kweli, niko fire. Balozi wa Grant niko vizuri. Na kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Hivi unavyoniona hapa nilikuwa nimetoka kwenye kusafisha mwili wangu Madundo International Barber Shop. Kwenda kusafi safi, kunyoa nyoa manywele nini masklabu kidogo. Kwa ndo kama unavyoniona nang'ang'aa hapa. Target ni flyer ya tulioipata Zanzibar kwenye uchumi wa blue. Tumerudi jana na mwali wetu. Slogan yetu tumechukua, mwakani tunachukua tena.
Ni kombe la pili au tulifute la juzi au linaendelea kwa msimu huu sasa, kombe la pili kutoka kwenye ngao ya jamii?
Unajua target mashindano yote mnapoalikwa, mnaposhiriki yanahusiana na kombe, kila mtu anahitaji apate. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Zanzibar kama Zanzibar, kwanza nawapongeza, nimewashukuru, mashindano yameonekana na quality aina gani. Wazanzibari kwa kweli ni wakarimu mno. Tumekwenda kwao, umeona tulikuwa kuna KVZ, kuna KMKM, sisi pamoja na Azam. Ukiangalia quality ya Azam, so timu ya kubeza. Na ukitaka kujua Azam, sisi tushakutana nao kwenye ligi, tunaona tukikutana nao mara kwanza Mwanza, dakika 5 za nyongeza ndio tunakuja kuchomoa. Hata watani zetu nafikiri uliona walivyokutana nao, shughuli ikambatana na inzi. Kwa hiyo ni timu kubwa Azam, na Wazanzibari kule KVZ na KMKM ndio timu zao zenye quality ya juu. Nashukuru kwa namshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata kwa kweli. Kwa hiyo kila mashindano yakija tukipata sisi tunamshukuru Mungu wetu dada yangu.
Mwanzo huu unaenda, unaona wapi mashindano ya ligi kuu na kombe hili? Bado kuna dalili za kusema Simba anakwenda kuinua mikono?
Bado ligi bado haijaisha, lolote linawezekana, na kama unavyoona timu zinazocheza nyingi papatu papatu. Umeona Azam walicheza kwenye ligi papatu papatu, Mtani akacheza na JKT papatu papatu, na Coast kama tena ulivyoona shughuli ilishambatana na mvua, lakini wakapata bahati tuta tuta, mara mchezaji mmoja wale pungufu akapata matokeo dakika 70 na kitu. Ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo mchezo wa mpira hutakiwi kukatia tamaa, inatakiwa bado uendelee kupambana. Yaani kama unavyoona England ilivyo sasa hivi, watu wanapopambana, nchi nyingi watu wanapopambana, ndio football. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Ukienda tofauti tu, mechi mbili tu zinaweza zikakutoa kwenye reli dadangu. Na hata ami London na timu yangu the Gunners kule Arsenal, kuna mechi za nyuma katikati pale alikwenda tofauti, hata mimi mwenyewe nikakata tamaa. Mpaka sasa hivi tena najikuta niko kileleni. Ndio football jinsi ilivyo dadangu.
Wanasema ni mchezo kama marathon.
Ndio maana yake, ndio football. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili kweli kweli. Ukija na matokeo yako nyumbani kwako unaweza kila mtu kama una mbaya. Mchezo wa mpira hatari. Na ndio maana ule mpira wenyewe una viraka 32. Uheshimu, uwe una uheshimu. Usipouheshimu na vile viraka vimeshikamana, ndio maana umepatikana ile dunia kama design ya dunia hivi. Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo usijiwekee moja kwa moja lazima lazima, hapana. Football hatari.
Bwana, imekuwa kama ni surprise. Pasi Milioni, ulijua kukuondoka kwa kocha kabla mchezo wa pale visiwani Zanzibar?
Ndio hivyo, na mimi Benchika ni kocha mzuri, ana vyeti vizuri na kama hivyo CV zake za kutosha kweli kweli. Isipokuwa mimi tulikuwa tunashindana kitu kimoja tu siku zote muda mrefu. Nilipoona mechi zile na Al Ahly hapa kwetu, wakatufunga goli moja. Muda mwingi alikuwa hataki kucheza na forward hata mmoja, nikawa simuelewi sana.
Inadhihirisha kwamba timu haina forward.
Ndio maana yake. Sasa mimi nikiangalia maforward mimi nao, ujue uliokuwa nao unacho. Ulicho nacho kwanza kitumie, kile ambacho una wewe usikilazimishe.
Kwa mimi kwa kweli nikawa nimeshangaa, mashine ninazo. Jobe pamoja na Fredi ni wachezaji ambao tumesajiliwa, ni wachezaji wazuri. Na hata yeye mwenyewe jinsi walivyokuja wale wachezaji alikuja aliwaona. Alikuja aliwaona. Pashwa atumie. Kwa mfano kama Fredi kila mechi akimuingiza unaona anavyompa msaada. Alimpa msaada mechi na Waarabu akaonyesha uhai. Nikajua kabisa hata tukienda kule kwao Uarabuni, at least Konde Boy pamoja na Fredi wataanza. Yeye akaanza tena na kikosi cha hapa hapa. Tukachezea mbili, tukachezea 2-1, 2-2, 2-2. Mwishoni nikaja kushangaa tena anawaingiza shughuli shambatana na mvua tayari alitia striker wawili. Tumetoka pale tumeenda Kigoma, karudi yale yale mechi na Mashujaa. Wako pungufu Goma pacha. Kaja kuingiza kina Fred, Fred huyu akaja akapata goli. Nikasema huyu mwalimu sikaa kwa kweli simuelewi. Yaani kama sikumuelewa. Mpira sasa hivi unachezwa na madogo. Wanataka mafanikio, wanajituma, wanapambana kama ulivyoona Fred anapambana na tumeona Zanzibar. Wakina Chasambi wale ndio wakucheza sasa hivi. Wakina Duchu wale madogodogo. Tuwazoeshe, tuwazoeshe, wazoee. Simba sisi slogan yetu sisi ambao tupata bahati ya kula mkate wa sia. Zamani Simba tulikuwa tunaanza na Simba Kids, Simba B, Simba A, ndio zamani. Kwa mpira unaanzia chini. Kwa hiyo yeye hawaamini. Kwa mfano kama mimi nimeenda shule sijui kusoma wala kuandika, lakini mwalimu ndo alosababisha mimi yote najua. Na mwalimu wa mpira lazima ujue hivi vitu. Mchezaji huyu ana mapungufu gani, nimtengeneze hivi, awe vipi, huyu awe hivi, awe hivi. Kwa hiyo nilikuwa simwamini mambo yake baadhi, hata sabu zake kuanzia dakika 70 na kitu ndo anafanya sabu, hata kama mchezaji kacheza chini ya kiwango. Namna mechi mimi inaniuma kama ya watani ile pale ya juzi kati hapa, unamuona kabisa Kanuti kaingia baada ya kukosa zile goli za wazi dakika za mwanzoni, akatoka kabisa mchezoni. Kwa hiyo ilipaswa atoke mapema na wachezaji wapo. Yani kakuta ukaona kama Inonga alishaumia, pamoja na kuumia, kumbe siku ya pili yake kabla pale alishaumia mazoezini.
Subiria dakika
Kwa kupashwa tena endeleze tena kumwamini. Madogo hapo, kwa mfano kama kazi OCD ukimwangalia uchezaji wake, ilipashwa kwa mfano angeanza moja kwa moja ungeona angempa kitu cha busara, lakini alistukizwa na bahati mbaya ndo ikawatuta.
akaja kusababisha goli. Lakini kuondoka kwa Benchika, wengi wamekuwa na maswali mengi, lakini pamoja na maswali mengi, yeye binafsi kasema anaenda kumuuguza mke wake, ni yani kwa maana familia yake, matatizo ya kifamilia, kwa maana imeambatana na kwenda kuuguza. Pasi Milioni, hebu tuweke wazi hili kwamba yeye, wewe kwa mtazamo wako, yeye kajitetea hivyo, lakini mbali na kuondoka hajaondoka peke yake, kaondoka na wasaidizi wake. Je, wengi wamejiuliza wasaidizi nao wanaenda huko huko kufanya hiyo kitu, labda kumuuguza huyo matatizo ya kifamilia ya Benchika?
Yule wale ni pacha zake na yeye ndo alikuja nao kwa ule mkataba wake yeye, bei aliyotaka yeye ni pamoja na wale. Kwa hiyo wamekuwa kama triangle. Mshikamano wao ndo ule. Kwa hiyo kama yeye kaondoka pale na wale lazima aondoke nao.
Kwa hiyo walikuwa wanalindwa na kocha.
Yani wale wote ndo watu wake wale. Kwa mfano akitaka kwa mwezi milioni 10 basi na wale nao anajua agawane nao vipi. Kama alipatana nao vipi. Kwa hiyo wale wanakuwa kama wako pacha ile. Utatu ule, utatu wa pamoja. Kwa hiyo yeye kama yeye ndo ameamua kuondoka na swala la ugonjwa, mimi nalijua. Mkewe anaumwa ugonjwa mkubwa. Ugonjwa mkubwa, najua ugonjwa mkubwa, yani kwa kweli hata mimi namuonea huruma. Ugonjwa mkubwa sana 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 sana.
Hii ya kusema kwamba amekwepa aibu na kwenda kuchafua labda rekodi, wengi wamesema anaona sasa matumaini ya Simba yanaenda kuwa hafifu, labda kaondoka mapema ili kukwepa hiyo aibu.
Hapana, yule kocha mkubwa. Kocha mkubwa hawezi kuogopa vitu kama hivyo. Na timu alikuta, akakuta wachezaji. Sio kwamba labda asilimia kubwa wachezaji kawaleta yeye, hapana. Kwa hiyo kisha kwa kocha mkubwa CV zinamlinda yeye. Je, alipokwenda alipeleka yeye wachezaji ama aliwakuta? Ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa kocha ni kocha mkubwa. Kwa hiyo kama kaenda yeye, sio kwamba labda CV zake labda zitaporomoka, hapana. Lazima hata kama atapata timu lazima awe jirani na kule kwao kwa matatizo ya mke wake. Huku na kule kwao kidogo pana hatua fulani, na unajua wewe mke anauma kweli kweli dadangu. Hata wewe mwenyewe kama ndo shemeji lazima ukisikia anaumwa itakuwa lazima ujisikie tofauti.
Akili lazima isimame. Sawa, okay, sasa turejee kwenye kikosi sasa. Pasi Milioni, kikosi cha Simba saizi unakiona kinakwenda kukupa matokeo kule Lindi baada ya kucheza mashindano yale ya Zanzibar. Lakini pia mbali na hayo yote unakwenda ukiwa una kocha Mgunda bila shaka.
Sina wasiwasi. Gunda Guardiola mnene namwamini, anajua na ball kutembea, ball kukimbia. Ameleta chachu mpaka kwa Simba Queen. Imeonekana ubora wake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani kabisa Tutakwenda kucheza vizuri Ruangwa pasi na shaka yote, na imani kabisa kwa nguvu zake Mungu inshallah tutafanikiwa.
Pengine Pasi Milioni Tanzania tumekuwa hatuamini wakocha wazawa. Mgunda tunamuona kila timu ya Simba inapokuwa sasa haina kocha ndo anaingizwa kushikilia timu. Pengine wewe hauoni kama angewekwa kuwa rasmi sasa Mgunda mpaka saizi huenda angekuwa ameifikisha timu ya Simba kwa namna, kwa hatua moja au nyingine?
Ni kocha mzuri. Haya mengine ya kupanga nategemea management ya Simba Sports, lakini Mgunda kama Mgunda mimi sina baya naye. Ni kocha ambaye kwanza anaujua mpira wa Tanzania na ni kocha ambaye anahamasisha wachezaji. Hata ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wengi ndio amewaunda. Alafu yeye ni mwalimu wa kuinua vipaji. Watu walikuwa mjuu sopo. Yeye ndo kama nani akina Mamunyeto. Wachezaji wengi tu kawainua inua nini, yeye anajua kukutengeneza, anajua kukuaminisha. Alafu mimi nachompendea Mgunda ni mtu mwenye kumjua Mungu, ana hofu sana na Mungu. Mimi mtu bwana akishamjua Mungu anampenda sana sana sana.
Kama wewe Pasi.
Mimi nampenda sana Mungu wangu sana sana kupita maelezo, nampenda sana Mungu sana. Hata Zanzibar nilivyokwenda Jumapili niliingia Ngome Kongwe pale, minara miwili pale, Mtakatifu Joseph pale niliingia, na ndio ilikuwa miaka 11 na miezi 11 na Jumapili moja kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja dadangu.
Miaka 11.
11 na miezi 11 bila kukosa hata Jumapili.
Hata moja.
Kila Jumapili na misa yangu mimi ni ya kwanza. Yesu Kristo yani.
Hiyo ile ukienda mkoani kwenye mpira na nini huwa ukosi.
Wote wanajua. Na usafiri nao wote wanajua kwamba jamani hapa tuna lazima Jumapili Pasi Milioni aingie kanisani ndipo tuondoke.
Sasa kama okay.
Ndio wanajua, wote wanajua ratiba yangu. Wote wanajua, ndio maana utakuta hata kama Singida nishaingia mara tatu pale, nimeshaingia mara tatu pale Kristo Mfalme Kibaoni, Moshi naye nishaingia pale Kristo Mfalme, Mwanza nishaingia Mtakatifu Joseph pale Kirumba kama mara tatu mara nne, mpaka ile tunafunga na Fetoto mara tano nishaingia pale, nishaingia Mwanza Paulo wa Msalaba, nimeingia Mwanza, nimeingia hadi kusini huku Mtwara kwa watakatifu wote, nimeingia mpaka Zambia Masala kwa watakatifu wote. Kwa yote makanisa yote kwa kifupi nayajua ndani yako vipi yale ya Katoliki na uzuri wa Katoliki.
Mkoa ambao
Sisi kila unakokwenda makanisa na yakuta na nashiriki na sisi kitu kimoja wa Katoliki. Kwa ukiingia unajua kabisa hapa mnakwenda hivi mnafanya hivi, basi ndio hivyo. Kwa hiyo ndio wote wanajua. Wote hamna sojua, wote wanajua Simba zangu wote wanajua wote.
Okay, sawa. Basi tumalize na hii comment yako sasa kwa Juma Mgunda ambaye sasa anaenda kushikilia kikosi kule Lindi, lakini pia kwa Simba Sports Club na mashabiki wengine wanaokutazama kupitia Samio Love TV.
Ami target sana sana nachoambia na Simba wenzangu, tumweke Mungu mbele. Mungu ndo anajua kesho yetu. Simba nguvu moja, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana. Jambo lolote lile msilisikie tu kimiemko. Viongozi kwa kupitia Ahmed Ally, mashine ya kuongea, akishatuambia basi anakuwa yamekaa sawa sawa.
Sasa imetulia.
Kama hatari anaongea, Ahmed hawezi kutulia. Tena sasa hivi anauza mpaka magari, hatari. Yuko vizuri Ahmed.
Sema imepoa toka dabi ile, yani kimya kimya.
Hamna, yule Ahmed Ally ni ukimwangalia jinsi alivyo, hana makuu. Kwanza umkuti kwenye mitandao mara hivi na hivi umkuti. Ahmed Ally saa 2:30 saa 3 kashalala. Tofauti na wengine mpaka saa 8 usiku bado wanazurura. Ana kashfa ya aina yote, mtoto wa Mungu, mtoto wa watu, maskini ya Mungu. Kwa kweli mimi nampenda sana Ahmed Ally. Yuko vizuri mno, yuko vizuri mno, yuko vizuri mno. Kwanza amekuja kusababisha hata sisi mashabiki tumejikuta yani tunaendelea kuithamini timu yetu kwa jinsi yeye jinsi anavyo. Yani yeye Ahmed Ally alikuwa na uwezo akajikuta kama yuko juu. Wapo wasemaji tulikuwa nao Simba kwa wao wako juu, tuna viongozi. Kujishusha chini huku inakuwa ngumu. Ahmed Ally mimi nikipiga sasa hivi dakika 2 nyingi anapokea simu yangu. Dakika moja nyingi utakuta anapokea simu yangu. Lakini wapo ambao walikuwepo juu, ukipiga wewe apokei, labda apigwe, labda sio, labda na kiongozi mkubwa sio.
Mengi ofisini.
Hamna dharau, dharau, lakini Ahmed Ally ana dharau, yuko fresh, yuko fine kwa kweli Ahmed Ally.
Kila laheri, safari njema.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani.
Asante sana. E bwana, langu jina Cosma Constantino na huyu ni Pasi Milioni. Tumepiga stori mbili tatu kuhusiana na soka. Kubwa zaidi tunaona kocha Benchika kaondoka na Mgunda anaenda kukaimu kile kiti kwa mara nyingine tena. Maana si mara ya kwanza hii. Samio Love TV tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS, hivyo na kusihi tu uendelee kutumia Sapphire Gin. Nyuma ya kamera na hakikisha anachukua matangazo haya, anaitwa Official Samsoni. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.